Asante, asante sana wanahabari. Naitwa Madenge Mswaga Simba MC mwembamba nsivaa mashati ya vitenge, Fanta inayolewesha. Ni mwanachadema, mwanachama ambaye natoka jimbo la Mbeya mjini, kata ya Foresti. Nimekuja mbele yenu kuongea na Watanzania kutokana na ratiba tulizonazo kwenye chama chetu. Ratiba yetu kwa sasa ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ngazi ya taifa. Yametokea mambo mengi sana. Sasa mwenyewe kama ni mwanachama, ni sehemu ya chama, imenilazimu na mimi nitimize wajibu wangu wa kukisemea chama. Naomba niende moja kwa moja nianze na ishu ya Mheshimiwa Mbowe. Mbowe ni kiongozi, Mbowe ni baba, Mbowe ni mwamba. Lakini Mbowe ameshafanya mambo mengi sana makubwa kwenye hichi chama. Mbowe ni kiongozi. Mbowe anastahili apewe heshima kama anavyostahili. Yaani swala la heshima kwa Mbowe sio maombi, ni wajibu wetu kama wanachama na wananchi wa kawaida kumpa heshima na respect Mheshimiwa Mbowe. Mbowe ametuvusha kwenye mengi sana, kwenye siasa ngumu na mpaka tulipofikia. Lakini kwa tulipofikia kwa sasa, basi ningemwomba tu Mheshimiwa Mbowe, ulikuwa ni muda sahihi kabisa wa kupokelewa majukumu, kwa sababu ukiwa kiongozi unazalisha ama unatengeneza viongozi wa kukufata. Sasa kwa miaka 21 unaona kabisa Mheshimiwa Mbowe ameshazalisha, yani ameshatengeneza viongozi kina Lema, kina Heche, kina Sugu, kina Lissu, mimi mwenyewe ni kiongozi na wazee wetu wengine. Sasa busara ya wanachama ni pamoja na kuhakikisha tunampokea mzee wetu Mbowe majukumu. Na ikumbukwe Mheshimiwa Mbowe ile siku anaongea na taifa kupitia wanahabari nyumbani kwake, alitoa masaa 48 kwamba akafikirie, na alisema kwamba familia imemwomba apumzike. Sasa mimi mwenyewe naona kabisa hapo familia ilipaswa pia nayo yani ilipaswa Mheshimiwa Mbowe naye aisikilize hata familia, ukiacha hawa mashabiki wachache wanaosema tunaenda kumlazimisha atake asitake. Sasa ilikuwa ni busara kabisa kwa Mheshimiwa Mbowe akiacha kuwasikiliza mashabiki tu wanaomshabikia, ilikuwa ni nafasi pia ya kuisikiliza na familia, maana familia ameipitisha kwenye mambo mengi magumu na ni kwa muda mrefu. Ilikuwa busara kubwa sana. Lakini sambamba na hilo, ni wasihi sana watu ambao ama wanachama wenzangu ambao hawamuungi mkono Mheshimiwa Mbowe. Ni demokrasia, ni haki yao. Lakini pia ni muhimu pia tufanye siasa za kistaarabu. Hatuna sababu ya kuumizana, sisi bado ni wanachama. Huwezi ukawa unafurahishwa na kuna yule mwenyekiti wa Shinyanga anahisi kwamba anamharibia Mheshimiwa Lissu ama anamtukana Mheshimiwa Lissu. Lissu blaza hatukani wala azalilishwi. Unapoteza muda Ntobi, unakichafua chama. Na hatuwezi tukawa tuna wenye viti aina ya Ntobi na tukaendelea kuwachekelea. Huu ni uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo hata wanavyoitwa kwenye media, kwenye vyombo vya habari, wakae kwenye linki kwamba ni wanachama, wasishambuliane kiasi kwamba mpaka unabeza utu wa mtu ambaye alikuwa mgombea urais. Hiyo sio sawa kabisa. Tumekuwa tuna wenye viti wa mikoa mbalimbali wameshatoa matamko yao, hatuna shida, ndio demokrasia. Lakini sasa ni muda mwafaka kabisa wa kuja kuangalia uwezekano wa kukinusuru chama chetu kwenye hapa kilipo. Mwenyekiti wa mkoa ni mmoja, katoka huko alikotoka, naye kazungumza alichozungumza.
Busara sasa ilikuwa ni kama kweli tunataka tusonge mbele kama chama kwa pamoja na kwa umoja wetu, nafikiri sasa kwa huu muda uliopo watu 1200, watu 1200 na plus wataenda kumchagua Mheshimiwa Lissu ama Mheshimiwa Mbowe ama wajumbe wa mkutano mkuu, hawawezi, kura zao 1200 haziwezi kumpitisha hata diwani hapa kwetu Forest. Kwa hiyo sasa niwaombe na niwasihi sana wenye viti wa mikoa kwa nia njema kabisa waitishe mikutano mikuu, wawaamuru wa viongozi wa majimbo ama wa wilaya waitishe mikutano mikuu, tujadiliane, tuweke mjadala, tutoke na neno moja kwenye jimbo. Hawa viongozi wa mikoa na wakanda tuwaalike, tuangalie wananchi huku chini wanasema nini. Hilo unaona ndio itakuwa jambo kubwa kabisa la kuweza kukiokoa chama chetu. Kama huku chini kwenye majimbo ambako ndo wako wapiga kura wapewe nafasi ya kusikilizwa. Chama ambacho kinaweza kupuuza maoni ya wananchi, hicho chama kinakuwa kimejiandaa kwa jambo lingine, sio kuwa chama cha siasa na sio kuwa chama kwa maana tegemeo la wananchi. Chama chetu tumetoka nacho mbali, tumepita mapito tofauti, kila mtu ana jasho na ana maumivu yake kwenye hichi chama. Kwa hiyo pia inapaswa tufanye kampeni kwa kuheshimiana bila kuvunjiana utu wetu wala bila kutoneshana makovu. Sasa mimi nakuja mbele yenu hapa kwa maana kwenye chama chetu kumuunga mkono mtu ama kiongozi ndio demokrasia. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Lissu na nafikiri nawakilisha wakunja ngumi wengi ambao tupo huku chini ground, ambao sisi ndo tunadili na chocho hii na chocho hii na chocho hii, sisi wakunja ngumi ambao kuna mtiania mmoja ametukejeli, lakini ile kejeli yake imekuwa kama mafuta kwetu. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Lema kwa dhati kabisa, ametuongelea vizuri kabisa wakunja ngumi ambao tupo huku ground. Hilo ni jambo jema sana. Unapokuta kiongozi inafika sehemu anashambulia wanachama kama sio wanachama, kisa amuungi mkono mtu fulani, lile jambo sio utamaduni wa chama chetu. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Kwa hivyo basi, wanaomuunga mkono Mbowe ni haki yao, wanaomuunga mkono Lissu ni haki yetu tunaomuunga mkono Lissu, ndio demokrasia. Lakini kuna faida na kuna hasara. Kuna faida ya Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti kwa hali ya siasa zilipofikia na matamanio makubwa ya mabadiliko. Hatuwezi tukawa tunataka mabadiliko ya nje tu ya chama, tunataka mabadiliko ya katiba, tunataka mabadiliko ya utawala, tunahitaji tuitoe CCM. Lakini kwa nini sisi huku ndani hatutaki kufanya mabadiliko? Inafika sehemu mtu yani anaongea mambo mengine mpaka unaona aibu kusema yule ni mwanachadema mwenzetu. Unawezaje kusema mwanadamu ni alfa na omega? Yaani unawezaje kusema mwanadamu ndio alfa na omega? Tunakizalilisha chama. Mwanadamu aweze akawa alfa na omega. Alfa na omega ni Mungu mwanzo, Mungu mwisho. Yaani hakuna alfa na omega mwanadamu, hilo halipo. Kwa hiyo utaangalia sasa wafuasi wa Mheshimiwa Mbowe na kauli zao, wapo pia na wafuasi wa Mheshimiwa Lissu na kauli zao, lakini kwa ujumla ya yote hayo, mimi kama mkunja ngumi ni wasii watu wetu tulio upande wa Lissu tufanye siasa zetu za kistaarabu, na waliopo huku kwenye mizimu, yaani kuna muda unamwangalia Yeriko Nyerere unashindwa kujua anayeongea hapo ni Yeriko ama ni mizimu. Sasa unakaa unamwangalia Ntobi, unajua kabisa ameshazoea kuwa vile, uchawa wake umeshapita kiwango cha chawa, yani ameshakuwa kupe Ntobi.
Sasa unamwangalia Yeriko Nyerere anavyoongea, kuna muda unaweza kutamani ongee vibaya, yani unamwangalia Yeriko Nyerere, unaiangalia ng'ombe, unaiangalia Yeriko Nyerere, unaangalia ng'ombe, unamwangalia Ntobi, unaangalia ng'ombe, unainamisha tu kichwa chini kwamba nisije nikawakosea, hawa ni wakubwa kwangu kiumri, lakini wanatukosea. Huwezi ukasema mwenyekiti ni alfa na omega, huwezi. Tunampenda Mbowe, tunamhitaji Mbowe. Katika wakati tunaomhitaji Mbowe ni wakati huu ambapo chama kimefika kwenye levo ya kufanya mabadiliko ya kiutawala. Unawezaje kumbeza Mheshimiwa Mbowe kwenye nyakati kama hizi? Na mwanachama ambaye una akili zako timamu, unalipia chama, unalipia kadi na unatenga muda wako kufanya kazi za chama, unawezaje kumbeza Mbowe kwenye harakati za mapinduzi? Kumbe utagundua sasa hawa watu waliopo nyuma ya Mheshimiwa Mbowe ndio wanapelekea haya mambo. Kwa hiyo sasa nimesema kuna faida kubwa sana kuwa na Lissu kama mwenyekiti wa chama. Faida ya kwanza tunayoipata, Mheshimiwa Lissu anaenda kuzichachua hizi siasa. Sasa hizi ukiangalia hapa Mbeya mjini, nafikiri mkoa wa Mbeya tulikuwa tuna daftari la kudumu la wapiga kura. Ukiangalia hali ya siasa hata Mbeya mjini watu wame drop sana, haijakaa kwenye ile level. Kwa hiyo unaona kabisa kuna hali ya watu kususia baadhi ya mambo. Sasa tunahitaji tufanye mabadiliko ambayo mabadiliko yataenda kukisaidia chama, na sio chama tu, yanaenda kuisaidia jamii. Leo hii mwenyekiti wangu wa Iringa Bigwile hawezi akatoka hadharani akasema tunataka mabadiliko, akati kwenye presi yake amesema wao hawataki mabadiliko. Sasa tusiwe vinyonga, tuwe na msimamo wetu mmoja, na uchaguzi wa ndani ya chama ni fursa muhimu sana, isichukuliwe kama timu za Simba na Yanga. Unaweza ukawa ndio unamshabikia Mheshimiwa Mbowe ama Mheshimiwa Lissu, lakini tukumbuke wagombea wote ni mali ya chama. Kwa hiyo jambo la msingi sana, unafika mbali unawakuta wenye viti wa kanda ni demokrasia wametimiza, wenye viti wa mikoa wametimiza demokrasia yao kwamba wanamuunga mkono fulani na fulani, hiyo sio shida. Lakini sasa shida inapokuja pale tunaposhambuliana kama wanachama. Haiwezekani mtu kwa sababu unamshabikia mtu fulani unafika mbali kabisa, inafika sehemu mwanachama. Ndugu wanahabari, kuna wanachama wenzetu wameumizwa sana kwenye hizi siasa, wamefika mpaka magerezani kwa sababu ya siasa hizi hizi. Lakini kwa sababu huyu mtu anamuunga mkono huyu, unadiriki mwanachama unaenda kuongea kwamba we fulani ndio maana unapelekwa gerezani mara kwa mara, yaani kiasi kwamba gerezani ni kwamba unaenda kufanyiwa, unapelekwa kwenye kitubio kwamba umefanya dhambi ukafanya kitubio, yaani kama ni fashion sasa. Kwa hiyo utaona hizi timu zinazotufikisha mbali, lakini pia kuna nafasi ya kutengeneza. Nafasi ya kutengeneza tunayo, na tusiangalie wanachama tu. Idadi ya wanachama ni ndogo sana, yaani ukichukua idadi ya wana CCM, wana Chadema na wa vyama vingine, hata milioni 20 kwenye taifa la watu milioni 60 hawafiki. Kwa hiyo utaona sasa matumaini ya watu kwenye chama chetu pendwa Chadema ambavyo ni makubwa. Leo hii ukipita kwa wadau, tupo Doksi hapa, tupo katikati ya mji. Leo hii ukipita, kila mtu anakwambia kama mko serious tunahitaji mtuletee Mheshimiwa Lissu. Kama kweli mko serious tunahitaji mtuletee Mheshimiwa Lissu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Wenje, Mheshimiwa Heche. Mheshimiwa Heche amekuja wakati sahihi kutuliza mawimbi.
Kuna watu walikuwa hawaelewi Wenje Heche, yaani yale majina wanayachanganya Wenje na Heche. Sasa nimshukuru sana Mheshimiwa Heche kwa hotuba yake ya jana, ametoa dira, ametoa mwelekeo, na kama mmemsikiliza Mheshimiwa Heche hakuwa anashambulia, ametoa dira kwamba jamani, kama Chadema Mheshimiwa Mbowe amesema ametulea, ametukuza, ametufanya nini, ni kweli. Hata mimi mwenyewe naamini katika hilo. Ndio maana utakuta Heche amekubali kwamba Mheshimiwa Mbowe, baba, tumetoka mikononi mwako. Sasa mtoto mwenye hekima humpokea babake mizigo. Mtoto mwenye hekima humpokea baba yake mizigo. Sasa amekuja muujiza unaotembea, kusudi ya Mungu tu, Mheshimiwa Tundu Lissu sambamba na mdogo wake Bwana Heche wanataka wampokee baba yetu Mheshimiwa Mbowe majukumu. Shida iko wapi? Shida inakuwepo wapi hapo? Ni jambo jema kabisa ambalo kama chama unaona kuna faida sasa ya hizi siasa zipate mabadiliko, ili tutoke ndani ya chama twende nje ya chama tuweze kuongea sasa lugha iliyonyooka kwamba tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji tuitoe CCM madarakani. Hawa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanashinda, wanamsema vibaya mwenyekiti wetu Mbowe, lakini leo mkipita mtaona jinsi gani wale wale kina Kigwangalla na makada wengine wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wanamsagia kunguni Mheshimiwa Mbowe kwa misimamo yake thabiti, leo hii wanampongeza, iwe kinafiki iwe kutoka moyoni, kwamba Mheshimiwa Mbowe chama walivyokitoa mbali huwezi ukakiacha. Wamesahau kwamba wao walikuwa wanamshambulia Mbowe kwamba amekaa muda mrefu. Tulishuhudia ilifika sehemu mpaka Jaji Mutungi alikuwa anatamani atengeneze katiba na kisheria ambacho kitamzuia mheshimiwa wetu mwenyekiti Mwamba asigombee. Ila ukiangalia katiba ya Chadema unaona kabisa Mheshimiwa Mbowe hamna alikovunja katiba ya chama, ndio walipokuwa wanashindwa. Lakini Mheshimiwa Lissu ametoa vipaumbele na vipaumbele vyake hata jamii huku tumepokea. Hatuwezi kuwa tukawa tuna chama tunamtegemea mtu mmoja. Mtu ni binadamu, chochote na muda wowote vinaweza kutokea. Kwa hiyo rai na ombi langu kubwa kwenu wajumbe mnaoenda kutuwakilisha wakunja ngumi na wadau, kwa sababu wote sio wanasiasa na sio wote ambao tutaongea. Tutakaopata nafasi ya kuongea tutaongea, lakini muhimu sana wajumbe mnaoenda kufanya uchaguzi, msiangalie mmepewa kitu gani. Yameongelewa masuala ya rushwa, sina haja ya kuyarudia. Tukae kwenye utu, tutumie utashi kukiokoa hichi chama. Hichi chama tunakidai. Yaani wasiangalie njaa ya siku moja ikaja kuharibu hata ule huku mtaani kwetu. Ukipita mwenyekiti wa kata, hata mwenyekiti tu wa jimbo, tunakupa heshima. Sasa hizo heshima tunaomba mkazilinde. Tuwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu, ili ni muhimu sana, ni muhimu sana tukamuunge mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Kuna watu ni wabunge wa viti maalum tangu na wafahamu mpaka sasa hivi zimeanza mvi kwenye ndevu. Kwa hiyo niwaombe BAWACHA mlioleta maigizo ya kusema mnaenda kumlazimisha Mheshimiwa Mbowe, kwa Mbowe mnaenda amkosei, ila huku sisi kwetu kwenye tunavyochati mnasema ila Mheshimiwa Lissu sera yake ya viti maalum, kwa hiyo na wenyewe tunaona kama ni waganga njaa, na tunataka watu halisi, watu walionyoka. Unamuunga mkono Mbowe, muunge hadharani, wazi wazi, hamna haja ya kujificha.
Kwa sababu imefika sehemu ukiangalia viongozi wetu wa BAWACHA, mama zetu hawa, kwa sababu ndio baraza ambalo limekaa kifursa sana, kiviti maalumu maalumu sana, wameshachagua upande. Wengi wao, sio wote, wengi wao wameshachagua upande. Lakini ukiangalia sasa ukubwa wa hili jambo na huu uchaguzi, saizi hapa hata ikitokea rais amepata ajali ama kimetokea kitu gani ndani ya nchi, haitakuwa habari. Habari ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Amwishe nyie kunyie wapiga kura, piteni kitaa, katizeni doksi ili muone sasa wananchi wanatakaje, kwa sababu sisi wengine mpaka tumebadilishwa majina, ukipitwa huitwi hata jina lako, sio la ubatizo, sio la biashara, unaitwa wewe Chadema. Ukikatiza tu doksi, wewe Chadema, mnafanya nini? Mnafanya nini? Sasa ni wasii sana wajumbe, msitazame peke yenu. Wapiga kura ni 1,200 plus, ni watu wachache sana. Hatima ya hichi chama iko mikononi mwenu, lakini muhimu sana muangalie mtokako. Hilo ndio jambo kubwa na la msingi sana. Mtuangalie wakunja ngumi huku ambako ndio bukubuku zetu, ndio baskeli zetu zinafungwa bendera, pikipiki zetu ndio tunafunga bendera, nyumba zetu za matofali mabichi wakunja ngumi ndio tunazoning'iniza bendera. Kuna ma VIP hata huwezi kukuta wana bendera kwenye gari zao, lakini wakunja ngumi ndio sisi tunaokitangaza chama. Kwa hiyo sasa ni muhimu tuangaliwe, mkafanye maamuzi kwa ajili ya tulio wengi. Watu 1,200 ndugu zangu, hamuwezi mkampa hata ushindi diwani. Lakini mfano hapa kwetu Mbeya mjini, Mheshimiwa Sugu anapata kura nyingi sana ambazo kwa idadi ya takwimu ya Chadema Digital, idadi ya wanachama tulionao haiwezi kumvusha mheshimiwa mbunge kuwa mbunge. Lakini tuna wadau, tunafanya mikutano, kuna operesheni za chama, tunapita kwa wadau. Basi niwaombe sasa viongozi, kabla mjaenda kufanya maamuzi, haya ni maombi, kabla mjaenda kufanya maamuzi, hebu mpite basi hata kwa wadau wawili watatu, mchukue maoni yao. Hilo ndio jambo la msingi kabisa, na mtakuwa mmekitendea haki chama. Na sisi wengine jamani, ndugu zangu, hatuna chama kingine zaidi ya Chadema, hatuna. Kuna wenda wazimu huko na wasikia hey, mwanzishe chama chenu, wamejiandaa kwenda huku. Niwahakikishie, mimi nimefunga, nimebariki ndoa yangu tarehe 26 na nilivaa na nguo za Chadema full combat, na nilikuwa natumia bendera, na paroko nilimwambia haya ni maagano ya mimi na Chadema. Kwa hiyo hata aondoke Mbowe, hata aondoke Lissu, mimi ndabaki kuwa mwana Chadema. Kwa hiyo rai yangu mimi kwenu wajumbe mnaenda kupiga kura, naombe mkafanye maamuzi ambayo yataenda kukinusuru chama. Chadema hichi ni chama cha umma, ndio maana kinachukua ruzuku kutokana na kodi za wananchi, nikiwepo mimi na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo maoni ya wananchi huku mtaani yazingatiwe sana, na ndio maana unaona kwenye maombi yangu nimesema kwamba wajumbe, idadi ya wajumbe ni 1200 plus kidogo sana. Sasa ndio maana nimefika sehemu nimekwambia watu 1200 hata diwani wetu wa Forest hapa hawawezi kumvusha. Kwa hiyo waangalie zaidi wananchi wanahitaji nini. Hilo jambo la kwanza. Umeulizia kuhusu hasara kwamba akishinda Mheshimiwa Lissu, akishinda Mheshimiwa Mbowe kutakuwa kuna hasara. Liko wazi. Ili aliwezi kusema eti labda ndaongelea nyuma ya pazia. Tunapata hasara. Yaani jamii iko tayari kwa movement ya mabadiliko.
Na hayo mabadiliko jamii imeshajiwekeza kwa Mheshimiwa Lissu, na ukiangalia kuna mula ameongezeka pale Bwana Heche, kwa tayari jamii imeshajiandaa kupokea mabadiliko. Kwa hiyo ni faida tu kwa chama, ili isije kaa chama chetu tukaanza kuitwa chama shikizi. Nafikiri Mheshimiwa Mbowe bado ana nafasi ya kutafakari nini aweze kufanya. Anaweza akaamua hata kwamba hata kwenye usaili asifike.
Sababu ya mpenzi ulionao kwenye chama hiki. Nikuombe sana umwachie mdogo wako Lissu aponye majeraha ya wanachama wa Chadema juu ya chama hiki. Na wasiwasi sana na hiyo tarehe, kama utabaki na msimamo kinyume na matarajio ya wanachama walio wengi, chama hiki kitabaki kama kafu. Sasa hatuhitaji tuende huko, tujifunze kwa vyama vya wenzetu huko nyuma, tujifunze kwa NCCR Mageuzi, tujifunze kwa TLP, tujifunze kwa CUF. Leo zamu yetu Chadema, zamu yetu Chadema. Tarehe 21 tunakwenda kwenye chama hiki kinakwenda kwenye uchaguzi. Watu wanataka nini? Wanachama na wananchi wanamtaka Mbowe? Wanachama wanamtaka Lissu? Swali ambalo lazima wajumbe wafikirie. Kweli Mheshimiwa Mbowe tunamheshimu, wameongea wengi juu ya Mbowe, wamemsifia sana, lakini wache wanachama waamue. Hata akili yako ifikirie, wewe umefanya kazi, uliweza kuzungumza kwamba umechoka, lakini wanachama walikuomba, tulikuomba kwa mheshimiwa tuvushe, umetuvusha, lakini bado watu hatujafika kwenye nchi ya ahadi. Ombi langu sana Mheshimiwa Mbowe ni kuomba na wajumbe mtakwenda kuchagua, tumpe Tundu Lissu atuvushe kwenye gumu hili la nchi yetu. Lakini kama utazami busara wako inakuongoza kwenda kugombea, wajumbe ndio watakaoamua kwamba tubaki salama na Mbowe au tubaki na Lissu. Busara yako ndio itakayopima. Wanachama hawa wanahitaji mabadiliko, si kwa kwenye misingi, si kwenye matawi, si kwenye kata, si kwenye jimbo, si kwenye mikoa yetu, na kama maeneo yanajitokeza kuja kutaka Mbowe ukae pembeni, tusaidie Lissu, tusaidie kutuvusha. Umekuwa kiongozi wetu sana, ukija tutakuwa na shangwe, lakini kama yameanza manung'uniko kwa wanachama kwamba Mbowe, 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 tafakari, tafakari, uamuzi huo uko kwako, kwamba kuwepo kwako, je, Chadema itaponywa? Mimi naamini tukimpata Lissu akawa mwenyekiti wetu wa Chadema, wanachama wa Chadema waliozimia watafufuka, wanachama wa Chadema waliokata tamaa watapata matumaini, wanachama wa Chadema waliohamia vyama vingine wanaweza kurudi kwa sababu ya kuwa na matumaini kama tutapata Lissu kama mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa chama chetu. Niombe sana mwenzangu, nimezungumza sana jana, nimezungumza Heche. Heche amezungumza mambo ya msingi sana juu ya sifa alizokusifia kwamba Mbowe ni mlezi wa wanachama wa Chadema kwa asilimia kubwa, amewatunza na kuwalea na kuwalea maadili ya kuheshimu chama, lakini ameamua kujiingiza. Hatuhitaji waibike baba, hatuhitaji Mbowe waibike, waibike Kwenye uso wa dunia. Wana CCM waliozungumza kwamba Mbowe chama hiki anang'ang'ania. Sasa futa zile kauli, uzifute, upingane kwamba mimi sing'ang'anii, lakini unapoonyesha msimamo wa kwamba kugombea nafasi ya uwenyekiti tena kwa mara nyingine, utatia shaka. Mimi ni wapongeze sana kwa haya iliyozungumza. Mimi niungane na kila Askofu Mwana Mapinduzi alithibitisha kwamba Mbowe hagombei na amegombea. Ni haki ya kugombea, lakini upime mwenyewe, upime. Na niwaombe sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, ili tusalimike, ili Chadema ifikie malengo yake ya kuwatumikia Watanzania, ni vyema tukaenda na Antipas Lissu. Mkifanya uamuzi huo, tutaileta Chadema mpya kwenye taifa letu. Asanteni sana.